Unaelewa vizuri eh? Sio kimoyomoyo, sema na kwa kinywa. Lakini make sure unachokisema kwa kinywa kina align na kile kilichopo moyoni. Daudi akaomba kwenye Zaburi 19 mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, Bwana Mungu wangu, mwamba wangu na mwokozi wangu. That kind of prayer. Manake Mungu unielewe kutokea ndani yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kila mmoja anza kumwambia Bwana, nisaidie from within me. Hivi unajua unapaswa kumwambia Mungu ukweli. Kuna watu wengine hata kwa Mungu sio wa kweli. Ndio hiyo hatari. Yaani hatari ni kwamba umejitahidi kuportray ukweli mbele ya watu, lakini kwa Mungu wewe sio mkweli. Hilo ni tatizo. Mbele ya watu wanakuona mkweli, lakini mbele za Mungu usemi ukweli. Una jambo linakusumbua moyoni, labda unagundua okay, ni kweli mchungaji unafundisha kuhusu kusamehe, lakini nimegundua moyoni mwangu mimi ni mzito kusamehe, nashindwa. Mimi na moyo wako kwa Mungu. Mungu ana namna ya kukusaidia. Lakini watifu ukawa unacheka na mtu ambaye unajua kabisa moyoni mwako hucheki naye. Hapa nje unacheka naye, Bwana asifiwe. Lakini ndani unajua kabisa yani moyoni, moyoni of moyoni. Hivi unajua kuna ile inatokea watu, inafika tu kwa mfano mtu anaongoza hapa ibada, alafu walipishana naye, labda ukuta ni mtu anaongoza praise, alafu huku mtu hajamsamehe. Kwa hiyo anasema piga makofi, anaangalia sema, yani watu wengine watu wangemjua huyu. Hasa hapa tunajiuliza na sisi tungekujua wewe. Siku moja niliwaambia watu, unapokuwa kanisani unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kuna watu walikuwa kwenye uwepo wa Mungu, walikuwa ibadani, na kuna watu walikuwa mahakamani. Ni kanisani kuna watu walikuwa kwenye uwepo wa Mungu na kuna watu walikuwa wapi? Mahakamani. Kuna mtu anatoka kanisani anachokumbuka ni yule hivi, ulimuona alivyokuwa anacheza vile? Yaani watu wengine bana. Umeona vile alivyokuwa amevaa? Yaani ndio anavyokumbuka alivyotoka ibadani. Neno la Bwana limefundishwa, siri za Mungu zimeachiliwa. Anachokumbuka ni vitu vya kijinga vijinga. Sema sitakumbuka vitu vya kijinga kwa jina la Yesu. Nitakumbuka mambo ya maana. Neno ambalo Bwana amelitumia, hilo ndio nitakalolikumbuka. Inatakiwa kuwa hivyo kwenye maisha yako my friend. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu. Niwekea Zaburi ya 51 tuone maombi ya Daudi. Maombi ya Daudi. Daudi akiwa anamuomba Mungu. Uone kuna watu wanaomba wanajua kuweka wazi mioyo yao kwa Mungu. Zaburi ya 51 tunasoma yote. Tunasoma mpaka mstari wa 10. Tuanzie hapo. Naomba usome kila mmoja kwa sauti. 1 2 3. Ehe. Uyafute makosa yangu. Mstari wa pili. Mstari unaofuata. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Dhambi haitakuwa mbele yako kwa jina la Yesu. Dhambi haitakuwa mbele yako kwa jina la Yesu. Haki itatangulia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu imeshatangulia, dhambi haitakuwa tena mbele yako kwa jina la Yesu. Twende mstari unaofuata. Ehe. Subiri kidogo hapo. Kumbe kuna dhambi ambazo watu wanaweza wakaziona na wakatuambia umekosea. Ila kuna dhambi ambazo mtu anamtenda Mungu peke yake. Umekaa na simu yako kule chumbani, umefungua mtandaoni, unaangalia. Sawa sawa? Ila unavyoviangalia wewe mwenyewe unavijua. Umefungua pale TikTok unaangalia wadada wanacheza cheza wako uchi uchi, uko busy na macho yako makubwa. Umekazana. Umeelewa? Uko una chat na mtu ambaye mnasema oh, tutaoana. Mnatumiana mameseji ya kijinga kijinga. Uko busy unatumiana hayo mameseji, unaandika pale. Mmeshaanza kwambia I can't imagine the day umelala pembeni yangu. You can't imagine what the foolishness unaongea. Ndo vitu vinauaga watu huko kwenye mahusiano. Bwana asifiwe. Tuongee ukweli, ndo vitu vinauaga watu kwenye mahusiano huko. I can't imagine siku umelala pembeni yangu, mshaanza kuzini. Very, yani hiyo ni open. It has to be that way.
Nitumie picha geuka hivi, unatuma picha umegeuka. Kwani unatuonyesha kwamba umetuma picha umegeuka? Hautuoneshi sisi, sisi hatujui. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Hapa tukisema ombea kesho yako, kesho yangu itakuwa ya utukufu. Utukufu unatokea wapi? Utukufu unatokea wapi? Try to think. Utukufu unatokea wapi? Unatokea wapi? Eh? Mnasifiana tu hayo macho, hizo lipsi, nini? Hivi ndio vitu mmekazana. Sijui naongea na nani, ila kuna mtu najua naongea naye. Siwezi kuongea hivi ili mradi. Kuna mtu naongea na wewe. You have to go and change. Bwana Yesu atusaidie. You have to go and do what? And change. Change your lifestyle. Hajakuoa sister. Anataka kugeuka muda wowote. You have to be careful. Be very careful. Tunaendelea. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Kuna mambo ambayo unajua wewe yanaendelea peke yako. Yaani ukikaa chumbani unajijua mwenyewe, ukaa mahali ambako watu wako, wewe mwenyewe unajua yanayoendelea moyoni, unajua. Ndio haya Daudi anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako. Sasa nimekuja ili tumalize, ili swala la dhambi lisiwepo, kwa sababu moja ya kitu kitazuia maombi yako yasisikiwe ni dhambi. Acha zile ambazo umefanikiwa sasa kuziblash blush watu wasizione, zile ambazo zinaendelea sirini ndio zinazuiwa. Unaomba, watu wanaonekana wanaomba, magathering mengi ya Wakristo kuomba, lakini implication ya yale maombi, Biblia inasema Mungu anaweza kutupa zaidi ya tuombavyo au tuwazavyo. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya zaidi, lakini kinachozuia utendaji wa Mungu usionekane ni kwa sababu ukiangalia yanayoendelea mahali pasiri, yanayoendelea kwenye mioyo ya watu hayafanani na maneno mengi wanayoyaomba kwenye midomo yao. Ninakuombea usiwe kwenye hilo kundi kwa jina la Yesu. Ninakuombea kila unayesikia sauti hii uwe miongoni mwa watu ambao mioyo yao na maneno ya kinywa chao vitakubaliwa na Bwana katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema, Bwana, uyakubali mambo ya moyoni mwangu, uyakubali mambo ya moyoni mwangu. Ikiwa lipo lolote lisilofaa, Bwana unisafishe, Bwana unisafishe.